Wakenya, mbona unacheka? Huyu ni president wa Cameroon ambaye anaitwa Paul, na huyu mnamuona ni kijana wake. Sasa huyu president vile mnamuona ni mzee, ameongoza Cameroon for 41 years. Sasa amechagua kijana wake ambaye anaitwa Frank ili aweze kuwa vice president wa Cameroon, kumaanisha ya kwamba yeye ndiye atasucceed baba yake, baba yake atapotoka uongozini. Tulikuwa tunadhani Museveni ndiye anatusumbua hapa Afrika, ambaye kijana yake ni amri jeshi mkuu, alafu ni bibi yake ni Minister for Education. Sasa tumepata mwingine kutoka Cameroon, kumaanisha ya kwamba kijana yake ndiye atakuwa second in command after baba yake, na huyo kijana anaweza make any decision kama baba yake hayuko, kumaanisha ya kwamba this is a favored succession politics. Huyu mzee akitoka, kijana wake ndiye atatake over. Sasa anataka kuprepare kijana wake into leadership in future, sababu anaweza kufa anytime. Sasa anataka kuprepare kijana wake ya kwamba atamsucceed in case akikufa, atasucceed yeye.